Daktari, kwanza nataka kutoa shukurani zangu mingi kwako. Umenitoa mahali pabaya, kaniregesha nikawa mtu mwema. Mimi nilikuwa mtu mwovu na mtu mubaya. Mungu na muweza yote aendelee na kukupa nguvu na kuongezea nguvu zaidi mbele ya hapo.
Haya, nimeshukuru.
Na uendelee na kuokoa wengine katika hii dunia na ulimwengu. Huo unasaidia na unaokoa wengine, kuwatoa katika shida ambazo ulijaribu mpaka ukatoa huyu mama na msichana wake. Asante daktari.
Haya.
Jue ubingwa ambao wanafanya kazi nao ni wa Mungu, na mwishowe tukae tukijua tukiwa katika hiyo ulimwengu, yale tunatendea wengine, mwishowe tutakuja kutendewa hivyo na tutakuja kuadhibiwa kwa sababu ya kutendea wale wengine mambo maovu ama mabaya. Hiyo ndio naweza nikasema. Kwa sababu ya hiyo yote nimekutendea mimi, wewe ni kama mtoto wangu. Mimi nakuomba jambo moja, unisamee kabisa, na ujue nimetoka hiyo, nilikuwa nchi nyingine ya mbali, sasa niko nchi nyingine ya wokovu. Sasa nataka kukuambia hivi, hebu nipige magoti chini, unisamee.
Ndio. Ni sawa, ni sawa, nimekusamehe. Nimekusamehe. Nimekusamehe.
Naomba msamaha, na maishani mwangu sitarudia kitendo kama hicho, sitarudia tena kutendea mtoto wa mtu jambo baya kama hii.
Nimekusamehe. Amen. Amen. Amen.
Na maishani mwangu nitaendelea na kwa kutubu maovu ambayo nimetenda, na nitaendelea na kuambia watu maishani mwao wao wanatenda mambo mazuri, lakini sio kutendea watoto wa watu mambo mabaya ama kuwatakia mabaya.
Amen. Amen. Amen.
Yangu ni kukwambia mahali umefikia, Mungu akubariki na uendelee vizuri na safari yako ya kurudi mahali. Unajua hiyo safari yako nilikuwa nimeizima, lakini pole, Mungu akufungulie njia, uendelee na safari yako, ubarikiwe, upate mapesa na tena Bwana.
Amen. Amen.
Asante, nashukuru.
Mzungu, mzungu,
Amen.
Sio lazima mzungu, lakini apate Mwafrika ambaye ako na pesa.
mzungu.
Amen.
Na uendelee na ukae na maisha kufana.
Amen. Asante.
Mambo ya kujificha ndio?
Ilikuwa ni surprise ya msichana wangu kwangu.
Angalia yule mzee.
Sijui kama unaweza nini manzee, watapiga kelele sana.
Ona,
Usijali.
Madhe.
Songa tu karibu.
wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Sikia, sikia kwanza. Sikia madhe.
Nasikia nitanyamaza, ni furaha ndio iko mingi.
Utaomba kunyamaza. Mzee naweza
Siku hizi naitwa Ruben, niliacha kuitwa mganga wote. Kaiyanga. Unakumbuka hiyo nyimbo?
okay.
Angalia kwa kitabu.
Guy.
Ya Mungu ni mengi.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ho. Hiyo vile nimewaambia sasa hivi mambo sasa ni ya furaha.
Mm.
Na hata kama mama anataka kuleta mchanganyiko huko, but mimi sitakubali. So sasa hivi vile nimewaelezea huu mganga wake.
Sema mganga si mganga wangu.
So
Unaruka mpaka nini? Si ulikuwa unampelekea sadaka.
sikupigi mimi. Mimi nataka kuuliza kwa unyenyekevu. Hakuna kitu mbaya mimi nakufanyia. So sasa hivi unakataa mganga wako.
Ungesema mganga lakini si mganga wangu. Ndio sababu alikuwa ni
Alikuwa mganga huyu.
Okay.
wa Musyoka. Musyoka ndiye
Alikuwa mganga
So,
alifanya tukamjua.
wangu.
Si hata wewe siku ya kwanza ndio tulimuona kwa shimo.
madhe sikia. Sikia. So mganga wako atakuja.
But si ilifika pale mkaanza kufanya collab.
Si ndio? Hivyo ndio nataka niseme. So ni mganga wao msichana wako.
Leo ni siku yangu ya furaha, sijui kwa nini mnaniudhi.
So Gideon, vile nimesema, I think mzee, mimi nitakwambia uende umfungulie gate akifika. Na mama leo tutajua ukweli. Na kama sikuwa nataka kusema ukweli, lakini acha tusikie mganga mwenyewe atasema aje. Na nyinyi wenyewe mtajua ukweli ni upi. Kwa mama ndiye amehusika na hii mambo ama ni mganga na mzee wako. Lakini mama, msichana wangu nimekwambia aje. Hii ni mambo kidogo isikushtue, kuwa na furaha yako.
So kama nimekuambia hii ni siku ya furaha yako mpaka ile siku utarudi mahali ulikuwa kuendelea na contract yako. So hii ni furaha yako, na hakuna siku ingine nitakubali ukuja tena kupata nini ile machozi ambayo umepitia kutoka hapa nyuma. So wewe mwenyewe nimekuleta kwa nini? Ukiangalia madhe, angalia hii ni nyumba ambayo
Naangalia. Uone nikifurahia. La, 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 siamini macho yangu.
hii ni nyumba ya mtoto wako.
Siamini macho yangu.
Na by the way
Nyumba ya kifahari inakaa kama mall za Eastleigh.
After alikuwa amenitukana.
Eh?
hey, imagine.
Aki mtoto wangu pole, ona.
Eh?
Aya, aki pole kwa matusi. Ilikuwa ni hasira, usijali.
Imagine yangu. Mimi kitu ningeomba tu uombe msichana wako msamaha.
Si nimemuomba jameni.
Kwa vile vitu umemfanyia matusi nini madharau.
Aki mam pole. Ai, aki nimekufanyia vituko mtoto wangu mmoja. Hata nakumbuka siku ile nikikasirika nikasema hakuna haja hata nikuite, hakuna faida ya kukuita mtoto wangu. Aki pole. Mam, ona.
Sawa.
Inakaa palace, nyumba ya kifalme.
Nashukuru daktari.
Unaiona? Ai, nafurahia sana. Hata nashukuru daktari ndiye amefanya haya yote.
So mami, unajua wewe hii nyumba unaiona kutoka wapi? Unaitazama kutoka nje. Na ukiingia ndani, yani wewe umeingia ndani uione tu hivi.
Sijaingia ndani. Hiyo pengine nitaanguka kwa magoti.
Msichana wangu, unaweza elezea tu mamako.
Yes.
Ama tumpe time aingie kidogo akuje.
Yeye mwenyewe ajipeleke.
So, sawa. Ongea yenye nilikuwa naongea.
Daktari,
Ongea yenye nilikuwa nasema.
rudi, pole tumechanganya.
Unajua hii kitu nimewakataza.
Pole. Pole kwa kujichanganya.
Nyinyi umeona tukiingia kwa nyumba, wao ndio walikuwa wenyewe. Sasa wao ndio walikuwa wewe. Hii nyumba sasa itakuwa bed ya, utakuja kuweka bed ya mtoto hapa. Hii ndio seat. So bado hiyo ujinga mchacha.
Mzee, pole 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 kama tumekosea.
Pole pole, tumesema pole.
Ay.
Kwa kuingilia kazi yako.
Okay. Madhe.
Naam.
Najua ni hao wanataka kumchanganya na wanataka kufanya nikasirike vile ulikuwa umefanya nikasirike.
Ukanichapa.
So, Ray, mkiwa na afisa Gideon, msifanye sasa nifanye kitu mbaya kwenu.
Ulinitwanga.
Pole kama tumekosea.
Tumeelewana?
Pole kabisa.
Hatuna ubaya. Pole.
Sio kama wewe ni afisa, siwezi kufanyia kitu.
Pole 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 pole.
Eh?
Pole.
Madhe, so hii nyumba wewe umeitazama, mtazamo wako ni kutoka kwa nje.
Nje tu.
Na nyumba yenyewe haijafanya nini?
Haijaisha. Na sijaona ndani.
Haijaisha. Na ukifika ndani, kitu mimi nasema, by the way, huyu mwanaume wako amejaribu. Kwa kuwa ukweli ulimtumia pesa na amejenga nyumba yenyewe imefika hapa. So vile mlikuwa mmeamua na yeye, sio mimi na kwa advice mkuje kurudiana. Hiyo itakuwa ni maamuzi yenu. Na ikiwa nayo mnataka kurudiana na mnataka kuniingiza, kwa hakika mimi nitawasaidia. Na kama hiyo ndoa yenu itakuwa njema, na mami sunyo
Mimi sitaki warudiane. Unajua huyu kijana alikuwa anageukia hii nyumba kwa yake, sitaki Melanie, usikubali.
Hata
Nilikwambia ukienda urudi na mzungu.
wewe bado ulikuwa unataka kumpiga nini huyu?
Hapana, nilishakata kata kata.
mami siwache niseme mama.
Huyo kijana alikuwa ageukia hii nyumba.
Acha kujifanya mtu mzuri wewe.
Atakuja na mzungu.
Gideon, Gideon.
Maamuzi niko nayo mimi mwenyewe.
You are good.
Utakuja na mzungu mtoto wangu.
So Gideon,
Hiyo si nyumba.
Niko na maamuzi mwenyewe.
Yes.
mzee mganga wa Madhe tulikuwa tunangojea amefika. Hebu ende muangalie kuja na yeye.
Niko wapi?
Maajabu haya, maajabu jamani.
Wapi?
Wewe tulieni. Unajua kila kitu yangu inakuwa ni surprise.
Nyinyi mnasema amejaribu na pengine si ati amejaribu.
Madhe.
Msichana wangu alisema alianza isha hii kitu kitambo, hata ingekuwa ishaisha. Na mkae mkijua huyo kijana alikuwa mkora, alikuwa ageuke hii kitu iko yake. Kwa hivyo mimi sitaki warudiane na Melanie.
Ati hiyo ni waamuzi yao.
Niko na majibu mwenyewe.
By the way, mganga wako ndio huyu.
Ndio.
Unamwona?
Ni mganga, si mganga wangu.
Ndio huyu amefika. What?
Huyo ni mganga kivyake.
But alisema amebadilika.
By the way, sasa hivi nimempadiliza.
Msiseme ati ni mganga wangu.
Sasa hivi nafaa kwenda kuombewa. Sijui kama leo utamtafutia mchungaji.
Hata wewe mwenyewe unaweza mfanyia hiyo kazi jamani daktari.
Mimi nilimtengeneza.
Na nakaje kama kukumenyeshewa.
Na kutengeneza kwangu
Lakini daktari,
Bana kukumenyeshewa.
Hebu tumsikie daktari anasema aje.
nimekuwa mwokovu siku hizi.
Umeokoka?
Nimekuwa mwokovu.
Mlianguko.
mzee Mlianguko.
Halo.
Niaje? Acha tusalamiane.
Salama sana daktari. Na kwani we umetoka wapi hapa?
Tulia. Tulia mzee mwenzangu.
Kweli.
Unajua ijakuwa ni vyema wewe kufika hapa.
Kweli hata sikuwa najua, kwani Hata sikuwa nimejua kama ningekupata hapa. Nilikuwa natembea mimi.
Na kuna kitu moja kabla sijaingia nikuulize mambo zingine. Uliaja mambo ya uganga ukaanza kufunza siku hizi, wewe ni mwalimu?
Mimi nakuanga, si ati mimi ni mwalimu, lakini saa zingine huwa nahubiri.
Maajabu. Wa mganga siku hizi anahubiri, hii
Anahubiri uganga.
Ya Mungu ni mengi.
ni maajabu.
Hadi anataja jina Mungu.
Twekutaianga. Unakumbuka hiyo nyimbo?
Okay.
Angalia kwa kitabu.
Guy.
Ya Mungu ni mengi. Mungu amenitoa mbali.
So leo hii sogea hapa. I think unafahamu hao watu wote wako hapa.
Mungu ananikumbusha
Sema ni Mungu anamkumbusha si ile vitu yake.
nawaona kwa sura, nawaona, na Mungu ndio ananiletea ufufuo, ufufunuo, nawaona kwa macho ya ndani ya kiroho yenyewe.
Okay, so tukianzia na huyu unamfahamu kama nani?
Huyu namkumbuka, alikuwa msichana, alikuwa anaitwa Melanie, ambaye alikuwa amepotea kwa wamama.
Okay. So sitaki tuendelee mingi. So kitu imetuleta hapa ni moja mzee. Na
Mbona unaendelea na kuniita mzee? Si uniite mhubiri siku hizi.
tulia mzee mwenzangu. Na ukue mtu mwenye uko mpole.
Niko mpole sikatai, lakini unajua wakati ule nilikuwa mganga, mimi nilikuogopa kwa sababu ya nguvu zako, lakini sasa nimenyenyekea nikawa mpole.
Hiyo so nataka
Sasa nimekuwa mtumishi wa Mungu.
ndio mimi nataka kukuelezea.
Mganga Mlianguko, umejua vile umefika hapa kweli?
Hata sijui hata nimetoka wapi mimi, hata nashtukia
Usiogope. Like ile kitu imetuleta.
kupata daktari hapa.
Sawa basi usiogope. Kuna maswali kadhaa tutakuuliza tu hapa kuhusiana na hii nyumba. Unajua hii nyumba?
Yenyewe naikumbuka vizuri sana hii.
Unajua hii nyumba, si ndio?
Kabisa. Na ilikuwa ndogo.
So ndio hii nyumba ilikuwa ndogo. Sasa imekuwa kubwa.
Na kweli.
Sawa.
Maajabu kabisa.
Sawa, hii ndio like hiyo ndio kitu imefanya daktari amekuleta hapa. Kama hujajua ni daktari amefanya mambo yake ukafika hapa siku ya leo.
Kweli asante.
So ile kitu tulikuwa tunauliza tu kitu maswali kidogo, but si mimi sidhani kama mimi ndio inafaa niulize. Ni daktari ama mwenye nyumba? Melanie. Daktari hapo wewe ndio utatuongoza. Hapo mimi sijui kitu yoyote.
Kumbe umekumbuka tutakosana.
Unaona mzee? Mimi
Najua umenikatiza nikasonga nyuma. Nilikuwa nataka tukosane na wewe. Na sasa hivi mahali imefika kama nimekukataza umekataa kusikia.
nilikuwa najua ni daktari, pole.
Na unajua hata nasikia kusonga songa mbele hivi.
Pole pole kama nimekosea maybe.
So sasa hivi naweza kuruhusu tu kitu moja. Ukaulizia, umuuliza anajua kama hii ni nini nimebeba kwa hii mkono yangu.
Sawa. Mlianguko.
Lakini kabla hujamuuliza, anafahamu hii nyumba ikiwa ni ya nani?
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Hii nyumba niliacha ikiwa mali ya Musyoka.
Mali ya Musyoka. Na wakati mlikuja kwa hii nyumba ya Musyoka, ni vitu gani ambazo wewe na Musyoka ama na huyu mama yake nani, huyu msichana wangu mlikuwa mmesieka kwa hii nyumba?
Nataka kukwambia jambo moja. Kae ukijua kuna kitu katika uganga inaitwa kinga.
Ndio.
Unanielewa? Na hii nyumba nilikuwa nimeweka aina mingi za kinga. Na inaonekana uko na nguvu ikiwa umejaribu kufafanua, kujaribu kutafuta tafuta mpaka ukapata mahali kuna hizo kinga ziko. Yenyewe nilikuwa nimeweka kinga kabisa.
Na hiyo kinga mlikuwa mmehusiana na mtu mgani? Mlikuwa ni Musyoka ama ilikuwa ni huyu mama?
Nilikuwa Musyoka.
So
Lakini tuliweka mimi na Musyoka, na si kwa sababu tulikuwa nikitaka huyu mambo ya huyu mama siingilie kuhusu hii mambo ya hii nyumba. Unajua ni mali, yenyewe nyumba ni mali.
Na niulize, tulia tulia madhe, tulia.
Si nilikwambia daktari na ulikuwa unaniwekelea tu. Si nilikwambia?
Hayo yote nilikuwa najua, lakini nilikuwa nataka kama unajua ukweli yoyote.
Ulikuwa unaniwekelea. Unipiga piga makofi saa zote.
Okay, lei.
Lakini si ati nikumwekelea hizo zote, ilikuwa mawaidha yake nifanye hiyo jambo.
Naomba tu umuulizie kama anajua hii jambo na hii kitu.
Mlianguko.
Niambie.
Nilikuwa na daktari anasema hii hapa ni nini hapa?
Hii hapa yenye iko hapa ndani ni nini?
Hii ameshika. Ninaona ni aina moja katika zile kinga nilikuwa nimeweka katika hii nyumba.
So hizo kinga zilikuwa za meaning gani?
Unajua ukiweka kinga mahali, kinga ni za aina mingi. Ni za kuzuia
Za kutuchafua roho.
mali ya mwenyewe, mwenye kutaka kuchukua mali asichukue.
Unaona?
Unanielewa?
So,
Na mwenye mtu mwingine akitokea nje ikiwa ako na haja na hiyo mali, yeye akiangalia hivi, akiona mali yenyewe ama nyumba yenyewe bila kuambiwa na mtu, apinduke na shike njia ende zake. Hiyo ndio aina moja ya kinga, na ndio nilikuwa nimeweka katika hii nyumba.
So ndo naulizaje? Naona hapa kuna mvutano wa daktari na Mama Melan. Daktari amesema kuwa Mama Melan alihusika. Alihusika kivipi kuhusiana na hii kitu?
Yeye kwanza, jambo moja, mimi nashukuru Mungu kwa sababu alinitoa katika huo ujinga nilikuwa nao.
Hata bado wewe ni mjinga mpaka sasa.
Lakini mama
Bado wewe ni mjinga mpaka sasa.
mwenyewe ndio hata alisababisha hata nikaweka hizo kinga mpaka hii mali Musyoka asirudie kuipata tena, iwe ya msichana wake.
Nani?
Mama.
Alifanya nini?
Yeye ndiye hata alikuja kuniambia niweke hizo kinga huku huku. Sio mama
Unajaribu
Mlianguku nilikwambia.
mwaminifu.
Nilikwambia siku gani?
Sio mama mwaminifu.
unajaribu kutuchanganya hapa na mama
Nilikwambia siku gani? We,
Mama,
anasema tu ukweli.
usijifanye umeokoka hapa. Unaweza nipata sahi.
nimeokoka, naweza nikakuombea hata shetani
Mimi nilijua uko na dawa ndio nikwambia ukuje uweke hapa.
naweza nikakuombea shetani hata akuone akiwa
Ala? Hii hapo anajua
Hakuna, wacha kujifanyia
mbinguni.
kuna dawa.
umeokoka. Nilikwambia siku gani? Si mdomo yako moja ndio imesema sijui mambo. Mimi msiniwekelee.
Wewe hiyo maneno ni wewe.
Kuniwekelea sitaki. Usiniwekelee.
Wewe ulikuja hapa safari mingi wakati nilikuwa mganga.
Mimi hata sasa ndio nimeona hii nyumba, nilikujaje na sijui hata hapa.
Wewe ndio umeiona.
Sijui hata hapa ni Melan amenipigia nikuje nione hii nyumba.
Ukuje uione. Unajua nakujanga kwangu usiku, ulikuwa unakuja kwangu usiku na mchana.
Hey. Nani hakuna usiku. Mimi nilikuja tu siku ile uliniambia nikulete kuku.
Unakumbuka ukikuja saa 9 usiku watu walikuwa wamelala.
Siku ile ulisema nikulete kuku, mimi usinilete.
Ulikuja kwangu usiku saa 3.
Hakuna, usinilete hata usiseme umeokoka. Kuokoka kwako ni kama kuokoa githeri.
Nakwambia ukweli.
Sioni umeokoka wewe.
Nakwambia ukweli, lakini wewe
Wewe usinilete. Si umetamka na mdomo yako ukisema ati hii mali ilikuwa igeuzwe ikuwe ya Musyoka. Mimi nawezaje kuja kama Mama Melan ati niseme mali ikuwe kama Musyoka? We, hii mdomo yako hii.
ulisema hivyo.
Wewe ndio umesema hapa saa hizi ati hii mali ilikuwa ni ya Musyoka.
Nakumbuka. Ulisema mali unataka mali ipinduke itoke kwa Musyoka ikuje kwa msichana wako.
Na hata sasa ukaulizwa ukasema hii mali ni ya Musyoka. Si lazima ingekuja kwa msichana wangu juu ilikuwa ni mali ya msichana wangu.
Wewe ndio ulisema hivyo.
Na ile madawa mliweka na Musyoka ya nini? Si ulisema uliweka kwa Musyoka ndio ni eh?
Yeah. Madawa tuliweka tuzuie.
Mzuie nini?
Wewe usikuje kumpokonya Musyoka.
Na umeshangaa. Unaona daktari ni mnoma hata saa hizi hujaokoka. Yeye ndiye amefanya hii. Huyu huyu hata akikupoint na kidole hata vile unajifanya umeokoka, utaanguka hapa chini.
Eh. Mimi Mungu wako.
Si ndio?
Eh.
Si unaona amefanya mambo yote, ametoa madawa.
Na ametoa madoa.
Ati unaweka dawa ati mali kwa ya Musyoka.
Na hiyo madawa ilikuwa imetoka wapi? Na ni wewe si nilikuwa wewe ndio ulikuwa unatangulia.
Nani ametangulia?
Wewe.
Wewe. Wewe ni wazimu.
Mama wa ajabu sana. Na mama ambaye hawezi akaaminika huyu.
Wewe, wewe. Wewe, umechanganyikiwa.
Mama alikuwa anatangulia hivi, anaenda ananiambia
Mzee anachanganya mambo.
Nitangulie je na hata saa hizi ni msichana wangu
weka
Mbaya sana.
amenipigia, hata siku nimejua hapa nimeletwa na pikipiki.
Saa hii sijui pahali kitu ilikuwa ina happen, sijui nini.
Ile mambo yako yote ulifanya na Musyoka.
Na uzuri wa Mlianguko wanga
Daktari amemaliza.
Mungu wako.
anasema tu ukweli wenye walikuwa wanafanya biashara na
Kwisha maneno. Okoka wewe. Na hiyo githeri usiokoke wokovu wa githeri. Unajua kwetu tunasemanga hata githeri ikiwa mingi naokolewa. Kuokolewa ni manake inakatwa nusu inawekwa mahali, hii ikiiva inarudishwa hivi tena, ile ingine haijaiva inarudishwa kwa sufuria.
Lakini unajua
Hiyo wokovu ndio kama yako.
hata sikuwa najua nikija hapa.
Unaona mali yangu imenirudia.
Unajua mmenirudisha mahali pengine na nimeshatoka huko.
We mwenyewe unatamka hiyo mambo yako na uchawi zako. Unaona nyumba yangu ndio hii, ni daktari amefanyia hii mambo, unaona? Mimi sina maneno sasa.
Ajabu sana.
Bella, niko sawa?
Niko sawa, nashangaa tu.
Mele, unajua anashangaa ni vituko gani hizi mamake ako nazo.
Mali imeturudia.
Mama mwenye kutenda mambo anakuja saa 9 usiku wakati nilikuwa
Enyewe chako ndio kinaweza kuua. Chako kinaweza kuua.
Hakuna saa 9 nilikuja
mganga, ananiambia
Na
kwako mchana
fanya hivi.
nimeogopa.
nikileta kuku.
Wewe
Nilikuja kwako mchana ukiwa chini ya maembe nikileta kuku.
Kama unaweza geukwa na mzazi,
hata nakumbuka ulikuwa unaniletea kuku nikule, Nikutengenezee mambo
nani wa kuaminiwa sasa?
Si ulisema wewe ni
mengine.
Sasa wameanza
mlianguka, ati lazima ukule kuku.
Kwa hivyo nilikuwa naleta kuku
kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Na hiyo yote ni bure.
nikule.
Ona Mungu, ona kazi ya
Msanangu,
Yes.
Mungu.
nini nafanya uogope?
Kazi ya Mungu ndio hii.
Nashindwa nani wa kuaminiwa.
Wale
Ajabu kweli.
Kama mzazi anaweza nigeuka.
wanakijiji wote walikuwa wananichukia. Nyumba ndio hii.
Okay.
Mama,
Na mimi nika hapa.
wewe unashangilia,
Kijiji yote Wakisii wote.
Ndio maana mimi cha kutuma
nauliza wewe
Wale walikuwa wananichukua kama kazi bure.
mkiwa nyinyi peke yenu.
Ona.
unashangilia mambo ya Mungu ama unashangilia mambo ya shetani?
Ndio maana nimeandamana mkiwa na mimi. Na ukiona nikiwa na nyinyi
Unashangilia mambo ya Mungu ama ni shetani?
Ni Mungu
Ndio.
hakuna jambo ambalo
ameleta hii nyumba.
Wewe ni mama
linanishinda.
Huyo
kafiri sana wewe.
Mm.
Na unajua
daktari hawezi kuokanga, anatumia
Na hata nataka Mungu
nikiwa hapa kila
kipawa ya
nikuombee.
jambo litakuwa nini?
Kuja hapa nikuombee.
Sawa.
nyumba ndio hii.
Na vile tumekuja na nini, nimewambia aje, sitakubali
Kuja nikuombee.
Mm.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa
wewe tena uanze kwa kilio.
Ndio.
heshima.
So haya ni mambo ambayo wakati tulikuwa tumepatana na wewe
Ona, wale walikuwa wananidharau sasa watanisalimia kwa
Mm.
nilikwambia kuna mambo
heshima.
Na
ambayo
Nyumba ndio hii.
sasa nyumba ni yako ama ni ya
yamejificha.
Kweli.
nani?
So mambo yamejificha ndio
Nyumba ni yangu, ilikuwa ni surprise ya msichana
Mm.
angalia
Daktari, sijui
wangu kwangu.
yule mzee.
kama unaweza nini mazee, watapiga kelele sana.
Ona,
Usijali.
Madhe,
Funga tu karibu.
wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
sikia kwanza. Sikia madhe.
Nasikia nitanyamaza, ni furaha ndio iko mingi.
Utaomba kunyamaza. Mzee
Siku hizi naitwa Ruben, niliacha kuitwa mganga whatever.
so, Ruben.
Kwa sababu Mungu ndiye ameweza yote.
Okay, Ruben.
Asifiwe.
Amen.
So wewe mwenyewe umesema sasa hivi kuna mtego ambao ulikuwa umeweka hapa. Na mtego huyo mtego ambao ulikuwa umeweka hapa ndio hii. Na hii mtego ulikuwa umetega mtu ambaye anahusika hii nyumba kuhisia asikuwe kanyaga kwa hii nyumba, si ndio? Na sasa hivi kama wewe ungekuwa umeacha hii huyo kazi ambazo ulikuwa unafanya ya giza, kuna kitu ambayo ulikuwa umeweka, huyu msichana akikuja imuume katika kwa mgongo hapa karibu na singo yake,
Oh, nakumbuka kwanza hiyo kwanza na ni shetani. Shetani ni mkubwa na ako na nguvu.
na hiyo kitu imemuuma.
Hiyo Musyoka ndio maneno yalikuwa yamesemekana huko. Lakini kwa sababu Mungu ameniokoa ni
Na hiyo kitu
We alitaka kuwa msichana wangu tena.
vizuri. Si nilikuwa nimeamua kuangamiza? Kwani kuangamiza ilikuwa kitu ya kuchezea?
Mzee, hata kama unaniambia umeokoka, sikuamini bado. Acha nisonge mbali na wewe, sikuamini mzee.
Amini leo.
Hey.
Msichana, Mungu ni mkubwa.
Hey.
Ikiwa sasa uko hai na uko kwa nyumba.
But mzee ako hapa hivi unaweza muapologizia tu mbele ya kamera ikikuona.
Hata mimi bila kuficha
Ndio huyo ako hapa hivi unaweza kuja tu.
nimefanyia nyinyi mambo mabaya. Kwanza wewe,
Sasa mtu wa kuomba msamaha ni huyu, si sisi.
Ni huyo hapa, si sisi.
mimi nimekufanyia mambo mabaya. Kitu ya kwanza nataka kukwambia, sikuwa nataka uhusiano wako na Musyoka uendelee. Si ati nilikuwa nataka ati msiwe marafiki, lakini ni kwa sababu ya zile zile pesa ulikuwa unamtumia aendeshe mambo ya mjengo na mambo ya biashara, zile zilikuwa ziendelee. Hiyo ndio nilikuwa nimezima kabisa. Na kwa sababu ya hiyo yote nimekutendea mimi, wewe ni kama mtoto wangu. Mimi nakuomba jambo moja, unisamee kabisa, na ujue nimetoka. Hiyo nilikuwa nchi nyingine ya mbali, sasa niko nchi nyingine ya wokovu. Sasa nataka kukuambia hivi, hebu nipige magoti chini, unisamee.
Ndio. Ni sawa, ni sawa, nimekusamehe. Nimekusamehe. Nimekusamehe.
Naomba msamaha.
Nimekusamehe.
Na maishani mwangu sitarudia kitendo kama hicho, sitarudia tena kutendea mtoto wa mtu jambo mbaya kama hii.
Amen. Amen. Amen.
Na maishani mwangu nitaendelea na kwa kutubu maovu ambayo nimetenda, na nitaendelea na kuambia watu maishani mwao wao wanatenda mambo mazuri, lakini sio kutendea watoto wa watu mambo mabaya ama kuwatakia mabaya.
Amen. Amen. Amen.
Yangu ni kukwambia mahali umefikia, Mungu akubariki na uendelee vizuri na safari yako ya kurudi mahali. Unajua hiyo safari yako nilikuwa nimeizima, lakini pole, Mungu akufungulie njia, uendelee na safari yako, ubarikiwe, upate mapesa na tena Bwana.
Amen. Amen.
Asante, nashukuru.
Mzungu, mzungu,
Amen.
Sio lazima mzungu, lakini apate Mwafrika ambaye ako na pesa.
mzungu.
Amen.
Na uendelee na ukae na maisha kufana.
Amen. Asante.
Guys, mimi hata sina kitu ya kuongea walai. Kama wewe mlianguka naomba msamaha.
Wah.
Nimemsamea.
Kama wewe mlianguka naomba msamaha.
Asante, nashukuru. Mimi hata nimeshukuru na nimekubali msamaha yako.
Daktari. Daktari. Manze tuna appreciate sana. Tunashukuru sana.
Najua kila kitu kuna mwanzo na kuna mwisho wake. So amesema anaitwa
Ruben.
Siku hizi naitwa Ruben, sio Mlianguku.
Ruben. Mr. Ruben.
Halo sir.
So unajua ulikuwa kwa mambo ya mzee Mlianguku. Sasa hivi mzee, mambo ya Mlianguku imeisha. So nimesikia umejipatia jina kama Ruben. Na ni vyema kwa hiyo jina Ruben itakufaa kwa utakuwa mwaminifu katika mambo ambayo unaifanya.
Ni kweli.
Na yale mambo ulikuwa unafanya kutoka nyuma ukuwa umesahau kabisa.
Hata nimesahau kabisa. Na hata wacha hivyo, ujue nimetoka na nimeacha. Weekend ambayo ijayo tukutane, kuna mkutano itakuwa karibu Kamkunji hapo, utanipata nikihubiri.
Na
Tukutane hapo ujue mambo nimeachana na hiyo.
hiyo ni kitu njema na ni kitu ya furaha sana ikiwa utaenda kufanya hivyo.
Nimeachana nao kabisa.
Lakini kabla mimi sijamalizia na sijatoka kwa hii mkutano wenu, kwa wale watu ambao umeifanyia mabaya, kama watakuwa wanaangalia hii kitu, utawaambia kivipi? Ama ni msamaha gani utawaomba?
Angalia pale, kuna kamera pale.
Mimi nitawaambia hivi, yoyote nimewatendea na waomba msamaha.
Angalia pale.
Na maishani mwangu niwaambie sitarudia kutenda kitendo kama hicho. Na Mungu akinijalia nitaendelea na kuombea watu ambao wanatendea wale wengine mambo mabaya, wabadilike na wapinduke. Jambo lile lingine, ukae ukijua, ikiwa wewe unajiita bingwa, ukae ukijua kuna mabingwa ambao wako juu yako, na Mungu anaweza akawatuma. Ujue ubingwa ambao wanafanya kazi nao ni wa Mungu. Na mwishowe tukae tukijua tukiwa katika hiyo ulimwengu, yale tunatendea wengine, mwishowe tutakuja kutendewa hivyo na tutakuja kuadhibiwa kwa sababu ya kutendea wale wengine mambo maovu ama mabaya. Hiyo ndio naweza nikasema.
Right. So daktari.
Okay, mzee, umesikia mambo yako na ya kweli ni mambo yametoka kutoka rohoni mwako.
Moyoni.
Mimi sina jambo la kusema kwa kuwa leo hii Melody,
Yes.
kwa hii mimi naenda nayo na naenda kutengenezea mambo yako.
Okay. Okay.
Hii nyumba ambayo nimekuleta, sijakuleta kwa nyumba ya mtu mwingine. Hebu itazame, umeitazama vizuri na umetembea ndani.
Ndio. Ndio.
So sasa hivi mimi naweza kuruhusu mkaienda mkaiangalie na mamako na yeye aiangalie ndani.
Mm. Okay.
Mkitaka kama unaweza ruhusu kwa kina Ray na Afza Gideon waende, hata kama mzee mnaweza enda.
Mm. Okay.
Sasa sisi tutabaki naye nyuma wao wakienda.
Na
Wacha wapige round.
kila kitu mimi nitakutengenezea, na hii nyumba utaingia na hii nyumba itamalizika.
Mhm. Amen.
Na hii safari yako ya kurudi mahali ulikuwa tena kuanza contract yako, utaenda.
Mhm. Amen.
Na utaenda hivi karibuni.
Amen.
Utaenda hiyo safari, na ikiwa kama uwezekano,
Mm.
So unamaanisha shamtengenezea kila kitu daktari.
kila kitu iko sawa. Kama ni uwezekano, ita vijana wakusindikize, hata kama ni ka video moja watakuchukua, uone ukisafiri, ukipanda ndege, kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona.
Amen.
Lakini kabla hamjaenda, kuna jambo moja nilikuwa nataka kuambia daktari.
Sawa, wewe na mama yako hivyo.
Kwanza nataka kutoa shukurani zangu mingi kwako. Umenitoa mahali pabaya, kaniregesha nikawa mtu mwema. Mimi nilikuwa mtu mwovu na mtu mubaya. Mungu na muweza yote aendelee na kukupa nguvu na kukuongezea nguvu zaidi mbele ya hapo.
Haya,
Na uendelee na kuokoa wengine katika hii dunia na ulimwengu, huo unasaidia na unaokoa wengine, kuwatoa katika shida ambazo ulijaribu mpaka ukatoa huyu mama na msichana wake. Asante daktari.
Haya. So nimeshukuru nyinyi.
Peleka mama kwa nyumba muonyeshe kidogo. Daktari, kidogo tu.
So naweza waacha ama niwangoje?
Kidogo tu, acha hawa wakiendelea kunini. Wacha kidogo, mimi nataka kuongea na yeye kidogo. Peleka mama kwa nyumba kidogo aone nyumba yako venye iko. Ati tuongee na daktari kidogo. Daktari. Sisi tumeshukuru sana kwa tumesema like tumeshukuru sana kwa kazi nzuri umefanya. Na najua hapo nje kuna watu wanatuangalia, wanatufuatilia sana. So unajua mimi naweza assume mimi. Unajua ni kama maybe alikuwa amechizi lakini umemleta kwa njia mzuri. So like unamaanisha like kwa kazi yako bado unaweza toa mtu kwa nini, mtu kwa njia safi.
Kuna watu ambao wametazama, wameangalia na kwa ukweli wameona vile mimi nasaidia. Na ukweli kama huwezi kuwa na shida, umeweza niambia nikuje nikupoteze. Nitakuwa nakusaidia. Na kama najua watu wengi hawana namba yangu, lakini kuna namba ambayo Brighton Thee PL ameweka hapo, unaweza mtafuta. Ukisha mtafuta, ukimwambia unatafuta daktari, atakupatia namba yangu na mimi nitakusikiza na nitaweza kukusaidia
Utamsaidia na umesaidia Mlianguku kuitwa Ruben.
pamoja
Tena tuna appreciate sana daktari. Like unajua sisi hatuna uwezo wa kulipa.
na kila.
Unajua siku zote nasemanga Mungu mbele na
Najua sasa hivi nikisema kwa hii kazi ambayo nimefanya, hakuna mtu anaweza kunilipa, lakini mtu mwenye anaweza kunilipa ni Mungu, na mimi nitaachia Mungu ataweza kunilipa kwa hii yote ambayo nimefanya.
So guys manze, sijui mnafikiria nini, sijui ni nini mnafikiria, maybe niulize daktari sasa akiwa yuko hapa hivi, lakini sasa kama uko na swali maybe unataka kumuuliza, comment hapo chini manze. Next time tumuulize ndio at least usije ukasema tulikutenga tukakuacha nje. Wale wameenda kuanga wanazunguka kwa nyumba kidogo waiangalie, na tuna appreciate sana kwa wale mafani wote wanatu support. Sasa Gideon, uko na kitu yote ya kuongea?
Kitu ya kwanza, wacha Mungu aitwe Mungu bro.
Siku zote manze.
Kama huyu ni Mlianguku
Ameitwa Ruben.
Ruben, mpaka yeye mwenyewe anatoa ushuhuda kwa watu wote wenye amekuwa akifanyia mabaya, zile maovu zote zenye amefanya. Mungu hakuna mtu mwenye hawezi okoa. Na the moment kama umekiri kwa ulimi wako na ukaamua wacha ufuate Mungu, mambo yako lazima itakuwa fiti.
Kweli kabisa.
So wacha Mungu tu abaki kuitwa Mungu bro. Na shukrani kwa daktari sababu amewezesha Melan kupata mali yake. Issue tu mi sijuangi nikaa nakuanga na grudge na mamake ama sababu yeye kila kitu wanga akubali. Anakataa, anakataa, inakuja tu inasemekana ilikuwa tu hivyo. So mamake ni yule mtu kuadmit wanga admit, but tunashukuru Daktari Mukali kwa kusaidia Melan kufikia pahali tumefika.
Hataki kukubali.
Tayari Bugalu ndio hiyo. Apart from nyumba, hii ni shamba.
Anaweza weka hapo vitu vingine.
So hii ni place, hata kuna nyumba ingine inaweza ujengwa huko, kuna nyumba ingine inaweza jengwa huko. So hii ni big compound. So sasa kitu yenye tu naweza waambia hao watu wenye mnatumia watu pesa,
Manze jo, angalieni sana kupitia mtu anatumia mtu pesa.
angalieni.
Make sure kwanza una share hii video. Wale ndio wale bado wanazunguka huko. So guys, tuna kitu kingine ya kuongezea ama kuna tena unataka kuongezea kwa leo?
Wacha tu tufike hapo, wacha Mungu aitwe Mungu.
Manze jo, acha Mungu aitwe Mungu, na tuna appreciate sana kwa support yenu. Endeleeni kusubscribe, endeleeni kushare hii video. Jo, manze kama utashare hii video, unajua kuna mtu maybe anatumiwa vibaya venye Melan alikuwa anatumiwa. Haizi ona kitu kama hii. Lakini ukisha share hii video itamfikia na atapata like justice yake tu venye Melan bado anazidi kupata justice yake. For now manze, bye bye wasee, nawapenda sana. Mzidi kusubscribe, mzidi kushare na mzidi kucomment. Ni unafikiria kuhusu hii video? Sina mambo mingi ya kuongea. Wewe kitu unafikiria, make sure una comment hapo chini manze. Bye bye for now.